Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu mjumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungali tunaendelea na katika jaiza zetu za kuonesha umuhimu na kuhifadhi na kufungamana na Qur'an. Tulikomea katika jaiza ya 8. Leo tuko katika jaiza ya 9, kwamba annahum aktharu nnasi hasanat, kwamba wale wenye kufungamana na Qur'an wana thawabu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, na wale wenye kuhifadhi wana thawabu ziada na zaidi kuliko mwingine yoyote yule. Kwa nini? Lianna lahum biqiraati kulli harfin min alquran hasana. Kwanza ijulikane wao kila wakisoma aya moja katika aya, kila harufu moja wao wanayo hasanati moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na hiyo hasanati moja Allah anaifanyia double kwa mara 10. Alafu isitoshe hapo kuwa ni 10, Allah ashatuambia kwenye Qur'ani, yudhaifu Allahu liman yasha, yudhaifu Allahu liman yasha, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuongezea yule anayemtaka mwenyewe. Sasa ni wewe mwenyewe moyo wako utaufungamanisha vipi na ile Qur'ani yako unapofanya murajaa, ili thawabu zako ziwe. Ule moyo wako utakapofungamanisha na Mola wako vizuri, basi Allah utapata hii nyongeza yake. Kama itakuwa ni kawaida kawaida, utapata zile zile ala hasanatu biashri amthaliha. Lakini kunao wanaopata ile nyongeza ya Mwenyezi Mungu, wallahu yudhaifu liman yasha. Wakadhalika wa indahu ajrun adhim, na vile vile Allah ametuambia na kwake vile vile kuna malipo mengine. Kwa hivyo kuna malipo mara tatu. Kuna alhasana biashri amthaliha, kisha kuna yudhaifu Allahu liman yasha, kisha kuna wa indahu ajrun adhim. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uliofungamana na Qur'ani katika murajaa wako na kusoma kwako Qur'ani, katika kuhifadhi kwako, ule moyo wako utakapofungamanisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utulivu wako, unyenyekevu wako, tadabbur yako, ile concentration yako kwa Mola wako na Qur'ani yako, hivyo ndivyo itakavyokwenda kukupatia pale ambapo Mwenyezi Mungu anapotaka. Ima atakuacha katika alhasana biashri amthaliha, au atakutia wallahu wa indahu ajrun adhim, au wayudhaifu Allahu liman yasha, au indahu ajrun adhim. Qala Rasulullah, kuonesha hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man qaraa harfan min kitabillahi ta'ala, man qaraa harfan min kitabillahi ta'ala falahu bihi hasana, mwenye kusoma harufu moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'an, basi kwa ile harufu moja ye ana jema moja kwa Mwenyezi Mungu. Wal hasanatu biashri amthaliha, na hilo jema moja ni kwa mara 10 mfano wake. Alafu akasema la aqul alif lam mim harfun, siseme kwamba ile pale unapofungua Qur'ani ukasoma bismillahir rahmanir rahim alif lam mim harfun, kwamba hii ni harufu moja. La, walakin alifun harfun. Mtume akasema lakini ukisema ile alif, ile ni harufu moja, utaandikiwa jema moja, na hiyo moja ni kwa mara 10. Walamun harfun, na ukisoma na ile lam ni harufu, utaandikiwa tena jema moja na mara 10 yake. Wa mimun harfun, na ukisema mim nao pia ni harufu. Kwa hivyo kwa harufu zote tatu ni hasanati tatu, na kila hasanati moja ni kwa 10. Kwa hivyo jumla ya 10 tatu ni 30. Kwa hivyo unapata thawabu 30.
Na thawabu moja Mwenyezi Mungu usione kama kidole kimoja hiki changu, wala usione kama shilingi moja, wala usione kama shilingi 100, wala usione kama shilingi 1000, wala usione kama 100,000, wala usione kama milioni 1, wala usione kama ni trilioni 1, na utakavyokwenda mbele. Moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kukadirika na kitu kimoja chochote kile utakachokipiga mwenyewe, unachokijua wewe na usichokijua. Moja ya Mwenyezi Mungu ni yake yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kama amesema, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 1000 sisi tunahesabu. Leo tuko katika mwaka 2026, mwaka wa 2026, kwa Mungu siku mbili hizo. Kwa hesabu ya kwa Mungu kule ni siku mbili. Umeona? Hii miaka 2000 kwa Mungu ni siku mbili. Kwa hivyo huwezi kuilinganisha moja yake Subhanahu wa Ta'ala kuwa itakuwaje huko. Rawahu Tirmidhi. Wa min al-ma'lum anna al-insan, na inavyojulikana ni kwamba mwanadamu la yumkinu an yahfadha al-Qur'ana illa ba'da kuthrati qira'atin wa muraja'a, kwamba mwanadamu hawezi kuhifadhi Qur'ani illa ba'da kuthrati murajaa, kwanza qiraa wa murajaa, isipokuwa kupatikana ile murajaa na kusoma kwa wingi, kusoma na kusoma na kusoma na kurudia na kurudia. Na kwa jambo hilo yuhasilu biha alkathir min alhasanat, ndio hupatikana thawabu nyingi zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala pale utakaposoma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu hujahifadhi ile bismillah, haijatulia kwenye akili yako ikaketi kwenye moyo wako, basi utarudia ile bismillah mara 100. Kwa hivyo ukirudia mara moja ndio basi. Inna Allaha la yamallu, Mtume anasema Allahu akbar, inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Allah hachoki kuandikia thawabu, ni wewe uchoke. Mashaallah, angalia mpenzi wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Mwenyezi Mungu hachoki, labda mchoke nyinyi. Wewe ukarudia hiyo bismillah bismillahir rahmanir rahim bismillah, au ukarudia bismillah bismillah, hii bismillahir rahmanir rahim sijaipata, na nikitwalii mwanzo mpaka mwisho nakosa haraka, wacha nitwalii hiki bismillah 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 mpaka ikae, kisha rahman bismillahir rahman bismillahir rahman. Basi hiyo bismillah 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 si ni kipande cha aya kiko kwenye Qur'an. Hiyo bismillah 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 rudia hata kama siku 100, kila ukirudia b hasana, sin hasana, mim hasana, alif hasana, lam sakna hasana, lam fatha hasana, he hasana, utapigwa hivyo hivyo hivyo. Wewe unavyoendelea ndio Mwenyezi Mungu anavyoendelea kuandikia thawabu. Yuhasilu biha alkathir min alhasanat, lesh bikuthrati qiraa wa murajaa. Kwa jambo hilo inapatikana hasanati nyingi. Kivipi? Kwa kule wasoma sana ile kitu unachokitaka mwenyewe katika Qur'ani kukitia kwenye akili yako na kule kurudia kwako kwa wingi. Kama anna hafidh alquran, na vile vile kama ilivyokuwa hafidh alquran yastati'u qira'atahu fi ayi waqtin, anaweza kuisoma Qur'ani yake wakati wowote, akiwa amelala, akiwa amesimama, akiwa ametembea, akiwa amejinyosha, akiwa amekaa, vyovyote vile aweza kuisoma. Fi hadarihi wa safarihi, anapokuwa safarini na anapokuwa mjini safarini, sawaun kana mashian au muttajian au qaidan, akiwa yotembea au amejinyosha au ameegemea tu mahali au amekaa tu mahali. Zadahu min alhasanat fi sadrihi yatazawwadu minhu mata shaa. Kwa hali zote hizo, maadamu yaisoma Qur'ani yake kwa hali zote hizo, basi ndio kujizidishia thawabu na mema yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu anavyotaka mwenyewe anajiongezea. Wa tilka ni'matun adhima yughbatu alaiha hamilul Qur'an, na hiyo ndiyo neema kubwa ambayo hupendelewa nayo, huvutiwa nayo, hupendwa, huhusudiwa yule ambaye kwamba ni mwenye kuhifadhi Qur'an.
Kwamba popote aweza kuisoma na kwa hali yoyote aweza kuisoma. Hata amekwenda tu mahali, bwana njoo tusome Qur'an, yuko tayari kusoma. Amekwenda na mazishi, tusome Qur'an, yuko tayari kusoma. Amekwenda kufungua nyumba, bwana tusome Qur'an, yuko tayari kusoma. Amekwenda kwenye harusi, tusome Qur'an, yuko tayari. Yani popote vile, popote pale utakapomwambia tusome Qur'an, yeye yuko tayari kuisoma Qur'an, kwa sababu ifanya nini? Iko kwenye kifua chake. Na hiyo ndio neema ambayo kwamba huhusudiwa, si kuhusudiwa vibaya, la, ile kuhusudiwa ya admire. Kuna husda ile mbaya, kisha kuna ile husda kwamba natamani na mimi niwe kama yeye. Hiyo haina makosa. Natamani mtoto wangu awe kama huyu. Si unaye kila mahali utamwona anasoma Qur'ani tu, haimtoki. Hiyo ndio husda mbaya. Hiyo ndio husda mbaya. Hiyo anayehusudi anayesema Mtume la tahasuda illa fitnatain, hii ni ile admiring. Husda ya kutamani na mimi niwe kama yeye, ya kutamani mtoto wangu natamani awe kama huyu. Mtume anasema la tahasuda illa fitnatain, hakuna kuhusudiana ila katika vitu viwili. Wadhakara minhuma, katika vitu viwili au watu wawili, katika watu wawili akataja katika wawili hao, rajulun atahu Allahu alqur'ana fahuwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar, ni mtu aliyepewa Qur'ani akawa aisoma mchana usiku, yeye wasoma tu wakati wote pale anapojisikia. Na ndiyo ilipopokewa hadithi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkah huwa ala dabatihi yaqra'u al-Qur'an, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameingia ndani ya Maka akiwa yuko juu ya mnyama wake anasoma Qur'an. Hii hadithi imepokewa na Bukhari. Mtume yuko juu ya mnyama wake anasoma Qur'an. Kwa hivyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni katika mahafidhul Qur'an. Kwa hivyo mtoto wako anapokuwa amefunga amehifadhi Qur'an, kwa hivyo naye ameshikilia unyororo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe baba kama umehifadhi Qur'an, umeshikilia sunna kubwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu anhu asema radhiyallahu anhu, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma fathi Makkah wa huwa yaqra'u ala rahilatihi suratul Fath, suratul Fath. Abdullah bin Mughaffal radhiyallahu anhu anasema nimemuona masahaba Mtume sallallahu, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile ya Fathi Makkah akiwa yuko juu ya farasi ngamia wake yule anasoma suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Yaqra suratul Fath, anasoma suratul Fath. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ombeni inshallah yule ambaye haja subscribe channel yetu aendelee kusubscribe, na yule ambaye kwamba haja like muendelee ku likes na kushare kwa wengine, mweke kwenye status zenu ipate kusoma na kusoma na kusoma na kusoma. Kila utakaposikiza wewe ukaweka kwenye status na mwingine au kishare kwa mwingine, basi ni thawabu unazopata wewe. Kila mwenye kusikiza na akafanya, wewe pia utapata khairi. Addalu ala alkhairi kafailihi. Mimi najulisha na wewe ikakufikia wewe ukaisikiza ukajulisha kwa mwingine, hii ni thawabu kuendelea. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah wa rasuluhu a'lam.